Wakati kunanyesha, lakini ninajua Baba, mbegu hizi zitakapomea, nitakapokuja kuvuna, nitavuna nikiwa na furaha, kwa maana Mungu ameona ndani ya moyo wako.
Na hapo alikuwa ametoka Myahudi. Wakati alitoka Uyahudi tena mwana wake ukapata ya kwamba aliingia Galilaya. Na wakati aliingia Galilaya, kuna muujiza ambao Yesu alifanya pale ya Galilaya.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unakuja kwa madhabahu haya, maandiko yanasema ya kwamba apandaye hapa atavuna na alimaye hapa atafanya nini?
Kuna miujiza mbili anapofanya katika Kana ya Galilaya. Hapo tunaona akibadilisha maji kuwa divai.
Ataweza kupokea baraka zake mahali ambapo wewe uko hapa Makina, lazima upokee baraka zako katika hii madhabahu, kwa sababu unakuja na roho ya upendo.
Na katika hiyo hali kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa kuhani. Kuna mtu kwa jina kama alikuwa anaitwa mtu.
Wakati unaleta sadaka yako, unaleta na roho ya upendo. Vile huyo mama alichukua mbegu zake, vile huyo mzee alichukua mbegu zake, akaenda nazo na akaenda akazipanda, na mahali alipanda, alipanda mahali kuna manukato.
Wakati Yesu alisikia ya kwamba mtu amefika Galilaya, na ndipo alikuwa anataka Kapernaumu, huyo mtu alikuja Yesu akamwambia ya kwamba mponye mtoto wangu.
Nami nataka nikwambie ya kwamba wakati unajiandaa mbegu yako ama shamba lako, ni moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Uandae moyo wako kwanza, uandae moyo wako kwanza, matoleo ya moyo kwa Mungu kwanza, ndiposa uingie katika kiasiri, utoe fedha yako, utoe mbegu yako, ulete kwa madhabahu ya Bwana.
Mponye mtoto wangu. Katika hiyo hali mtoto wake alikuwa mgonjwa, tumbo na huyu kuhani mtoto wake alikuwa mgonjwa, na wakati alisikia ya kwamba Yesu ako Galilaya, akaenda kwa msitu na kuambia ya kwamba aponye mtoto wake.
Wakati unaleta, umeandaa moyo wako, umelima moyo wako, moyo wako unatoa kwa ile imani, unajua kwamba kuna mambo nimekuwa nayo, nimekuwa na machungu ndani ya maisha yangu, lakini leo wakati natoa sadaka hii, Baba anionekanie katika maisha yake.
Tunaona baada kutoka pale Kana ya kwamba Yesu alimwambia nenda nyumbani, mtoto wako atafanya nini?
Nami nataka nikwambie ya kwamba acha Mungu aweze kubariki ile mikono imetoa, ile mikono imejinyima, ile mifuko ambayo imetoa.
Amekuwa hai. Wakati akienda nyumbani, anaenda anakutana na watumishi wake, wanampasha habari ya kwamba mtoto mgonjwa mtoto mkubwa wa kuhani Galilaya, ametoka Uyahudi, ameingia wapi?
Wacha Mungu wa maana afanya nini? Awabariki katika jina la Yesu. Nataka uinue imani yako tunapoomba kwa ajili ya matoleo haya, iwe matoleo ya baraka kwako na iwe baraka katika watoto wako, iwe baraka juu ya maisha yako, iwe baraka juu ya nyumba yako, iwe baraka kwa kazi yako.
Ameingia Galilaya. Ndipo watoto anafanya alipomponya huyu mtoto, anaambia huyu baba, tena nyumbani utapata mtoto wako yu hai.
Wakati unamtolea Mwenyezi Mungu matoleo, maandiko inasema ya kwamba Abeli na Kaini, Abeli alimtolea Mungu sadaka ambayo ilikuwa na manukato.
Wakati anakutana na hawa watumishi wake wanampasha habari ya kwamba mtoto amepona, anakuja ya kwamba ni saa ngapi?
Wakati Kaini aliona ya kwamba Abeli anamtolea Mungu sadaka, Kaini naye akaondoka akaenda kuokota ile mabaki iliyokuwa imebaki kwa shamba, akaenda kuokota zile vitu ambazo zimekulwa kulwa, akakuja nazo.
Tena ndio kwamba ni saa ngapi? Wakapata ya kwamba ni mchana kabisa. Akasema kwamba akasema ya kwamba hiyo ile saa ndiyo mtoto wangu amepona.
Wakati anatengeneza madhabahu, akatengeneza madhabahu yake, alipoweka moto, moshi ikakuja ikazima ile moto, kwa sababu ya upepo iliingia pale ikiwa inavuma, kwa sababu ni sadaka ambayo ikukubalika.
Kwa Walienda kumwamini Mungu, wakaendelea Kanisa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wakati alikuwa amefika hapo Galilaya Tunapata hapo alipata au akaenda pamoja, na tunapata hapo wakati Yesu Galilaya.
Lakini sadaka ya Abeli ilikuwa ni sadaka ya kukubalika. Wakati aliweka moto yake ikawa imeteketezwa na moshi ikaenda juu ya mbingu, kwa sababu Mungu alipokea hiyo sadaka ya Abeli. Lakini Kaini sadaka yake upepo ukavuma ukatawanisha ile kuni, ukatawanisha ile dhabihu ambayo aliyotoa, ambayo ilikuwa ina
Hapo sasa tunakuja na sababu ya kuendelea. Mambo tunaona ikisema